Majina naitwa Allen Maro, mkurugenzi mtendaji Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Kahama. Kama tulivyoelezana mara ya kwanza kwamba sasa tuko mwisho wa mwezi wa mwisho kabisa wa mwaka wa fedha 2021 na 2022. Kwa hiyo nia yetu kubwa ilikuwa kuwajulisha waheshimiwa madiwani kazi ambayo imefanyika na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa fedha tulizopata ndani ya manispaa kwa ajili ya kuleta huduma ya maji safi na salama kwa wananchi wa manispaa. Kama mlivyoona tulivyopitia miradi, tumekuwa na miradi mingi, lakini hasa mikubwa imekuwa minne kama tulivyozungukia. Tumeanzia kule Isagehe, ilikuwa ni ahadi ya Mheshimiwa Rais kwamba sehemu iliyo na matenki basi wananchi wa pale nao waweze kupata huduma ya maji. Kwa hiyo kama mlivyoona tumeshaanza taratibu, tumenunua mabomba na kinachofuata sasa kuanzia mwaka wa fedha huu unaokuja ni kuanza sasa kazi ya kufukia mabomba na kuanza kutoa huduma kwa wananchi. Kwa hiyo kikubwa tulicho focus kwa mwaka wa fedha unaokuja sasa ni kuhakikisha yale maji yanasambaa kwa wananchi walio wengi sana. Hilo ni la muhimu sana. Kingine ni katika utekelezaji, kikubwa tunaomba wananchi wenzetu kwamba hiyo miradi sasa imekamilika, imetumia fedha nyingi sana kama mlivyosikia, sio chini ya bilioni 4.7. Kwa hiyo walinde miundombinu kwa sababu ni kwa ajili ya huduma na iwe endelevu kwa vizazi na vizazi. Hilo tunaomba. Kingine cha pili, basi mtu unapopata huduma ya maji ili iwe endelevu, kwa sababu kuna mambo ya madawa, kuna mambo ya umeme, basi wapate kulipia zile bili kwa wakati ili tusaidie kufanya kazi ya kununua madawa, kulipia umeme ili huduma iwe endelevu. Ni zaidi ya bilioni 4 kwa miradi yote, ni zaidi ya bilioni 4.7, na bado tunaendelea kwa mwaka wa fedha ujao tumetengewa hela zingine tena zaidi ya bilioni 3 kwa ajili ya huo usambazaji kwa kila eneo kwa sasa.
Hapa tulipo ni Isagee. Mradi huu ni mwendelezo wa mradi huu ambao matenki mnayaona hapa. Mradi huu tayari manunuzi ya mabomba yameshakamilika. Mradi huu utakuwa na umbali wa kilomita 39.7. Wananchi wataunganishiwa huduma ya maji majumbani mwao ambao yako kilomita 35.75. Mradi huu tunategemea utagharimu shilingi za Kitanzania milioni 946. Mradi huu unafadhiliwa na serikali kwa 100%. Mkandarasi yupo na tunategemea kuanzia wiki kesho shughuli hii itaanza ya kutekeleza mradi huu.
Violet William Mulili ni diwani wa viti maalum Manispaa ya Kahama. Niseme tu kwamba tunashukuru sana mradi huu. Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano alipokuja kuzindua mahali hapa, kiukweli mama alipokuja tena akaingia madarakani aliendelea kupushi zaidi huu mradi na mpaka leo tunaenda kuanza wananchi kwenda kupata maji. Mimi kama diwani viti maalum ninajua wanawake wanapopata shida kwa ajili ya kutafuta maji. Kwa kweli nimefurahi na nimpongeze tena mama kwa kazi kubwa aliyofanya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kafanya kazi kubwa sana kwa ajili ya kuwatetea wakina mama.
Ni mkazi wa Nyashimbi. Kwa kweli mimi jinsi ambavyo nimeshuhudia, kipindi cha nyuma tulikuwa tunawapigia sana kelele wa mwenyekiti wa mtaa na diwani wetu, tumepiga sana kelele kwenye mikutano yetu ya Nzengo. Kwa kweli tunashukuru. Zamani tulikuwa tunaoga unafanya maji yale jinsi yalivyokuwa, lakini sasa hivi tunaoga tunatabasamu, maji yanaingia hadi kichwani, yani tuna furaha kwa kweli. Yani mimi sina cha kusema kwa kweli, kiufupi yani namshukuru Rais, nawashukuru wote na viongozi wote wa idara ya maji. Kwa kweli siwezi kusema kwangu mimi maji hapa
Hayo maji ambayo mlikuwa mnaoga mkiwa mmefumba macho na mdomo yakiingia, mlikuwa mnapata wapi na changamoto gani?
kwenye madimbwi baba, yani ng'ombe zikitoka wewe unaingia ukiana. Jamani, mimi sio siri, mume wangu kuna siku moja nimemwandalia maji ya kuoga, Akaniambia mke wangu, mbona leo unanuka yani ng'ombe ng'ombe huko kazini naendaje? Yaani ng'ombe katoka mimi naingia. Lakini sasa hivi kwa kweli hata yeye namuona ameanza kung'ang'ana. Yaani mambo yako safi kwa kweli. Kwangu mimi binafsi, ila najua tu kwenye mtaa wetu niliopo mimi asilimia kubwa tumevuta maji kwa kweli. Kila mtu anafurahia. Yaani vizuri kabisa.
Najulikana Selemani James ambaye ni mkazi wa hapa Kitwana. Cha kwanza kabisa, ndugu wageni wetu, tunashukuru sana kwa kutukabidhi mradi huu kwa siku ya leo, kwa sababu wake zetu kwa kweli walikuwa wakihangaika kufuata maji mbali, hususan wengine miji zetu zilikuwa tunahitilafiana kwa ajili ya maji kutokuwa ya karibu. Lakini kwa siku ya leo tunashukuru sana kwa kutukabidhi huu mradi wa maji. Kingine labda mimi cha kuomba sasa, tunaomba sasa haya maji yasambazwe mtaani pote, si kwamba tuyapatie tu mpaka kwenye magati, hapana. Tunaomba yasambazwe ili na sisi tupate nafasi ya kuweza kuvuta maji karibu nyumbani.
Fedha zinazotolewa kwenye miradi ya maji zinafanya kazi yake. Hongereni sana. Ambacho ningeomba tu ni kila ambacho katibu amesema, ushirikiano wa sisi madiwani lakini na wataalamu wetu ni wa muhimu sana. Palipo na vurugu hakuna maendeleo, palipotulia maendeleo huwa yanamwagika kama maji. Kwa hiyo niombe sana, niwashukuru sana Mheshimiwa Meya kwa utulivu na ushirikiano mlionao na wataalamu wetu kwa idara zote ikiwemo. Labda Mheshimiwa Meya, nimetembea huko nimejifunza, katibu, nimeona na sehemu zingine waheshimiwa madiwani mmeomba sana swala la kusambaza maji, lakini tunayo changamoto kule. Mheshimiwa Meya, mshughulikie upimaji wa barabara kule ili waweze kupata sehemu sahihi ya kutengeneza mitaro maji kwenda kule. Kama hapajawekwa sawa itakuwa ni kazi ngumu. Kwa hiyo hili ni lako Meya, waheshimiwa madiwani piganieni huko, kwa mfano kule Ngogwa, hata Nyashimbi, sehemu ambazo zote bado ziko wazi. Tuombe sana zile barabara kama zinaweza kuchongwa, mitaro ikatengenezwa, watu wa maji mkawarahisishia, hata wa umeme pia mkawarahisishia namna wanaweza kuweka miundombinu ya maji na umeme.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.